Nyuma ya mtoto aliyefanikiwa kuna mzazi aliyechoka, lakini mwenye nguvu na matumaini ya kuendelea kupambana. Jumatano tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2024 nilihudhuria mahafali ya shule ya awali itwayo Rise and Shine, ipo Tabata Kimanga, mtaa wa Sundown. Katika wakati ambao shule nyingi zinapambana kuwajenga watoto kiakili, upekee wa Rise and Shine upo kwenye kuwajenga sio tu kiakili, bali kihisia, kimwili na kiroho pia. Huenda hii ndio sababu ilionifanya nikaridhia binafsi kumpeleka binti yangu akasome huko, lakini pia kuongoza mahafali ya kumaliza mwaka wa watoto wa Rise and Shine kama MC. Hii siku ilianza hivi.
Haya ndo mambo ya shule, yani baadaye mapema tu mtandaoni.
Mapema tu. Wapi huko?
Eh? Tulia dada, tulia. Yaani simu alafu bando halijaisha. Yaani bando la jana nimelihifadhi. GB moja siku hizi zimebaki 900 na ngapi? Yaani ziko vile vile. Sijamaliza.
Naona alikuwa anazibania, alikuwa anawasha na kuzima. Anawasha meseji zikiingia anazima.
Sasa wewe.
Maandalizi ya chakula yalianza mapema kama hivyo, lakini ni kama vile hapakuwa sawa hivi. Unajua nini kilikosekana? Ni mziki. Muziki una nguvu kubwa sana ya kuondoa negative energy. Ndio maana hata mpambaji alipofika aliendelea na kazi yake huku akionyesha uwezo wake mwingine, uwezo wa kucheza. Dar es Salaam kuna jua kali sana mazee. Hapa tusingetoboa bila maturubai. Ile boom, kumbi za viwanja hivi vya shule zikaanza kukaa kitaalamu, viti, maputo, vitambaa, na sasa wageni wakaanza kuingia, maana shughuli ni watu na bila watu haiwi shughuli, unajua. Maiki ikampata mwenyewe na mwenyewe si ndo mimi sasa. Wait and see.
10, yani siku 10 mfululizo mtoto anasahau homework, lakini mwalimu anaendelea kutabasamu. Kwa hiyo ni siku yao pia, tuwapigie makofi walimu.
Mambo yalikuwa hivyo, nyota wetu wadogo wakapata nafasi ya kutuonesha uwezo wao wa kucheza. Ili kututhibitishia kuwa shuleni walikuwa hawaendi tu kunywa uji, wakatuongelea Kizungu.
My name is Clara. I am a top class. Material used to clean our board: towel, toothbrush, toothpaste, water, bucket of water, slippers, soap. Thank you. My name is Rehema. I am top class. I'm here to present shapes: circle, square, triangle, cone. Thank you. My name is Lawrence. I am a top class. I'm here to present things found in the kitchen. Spoon, fork, bowl, plate, fork, jug. Thank you.
Shangwe ilikuwa kubwa mno. Niliishi wakati ule na nikasahau kabisa wakati ujao na uliopita. Watu wa mindfulness mtanielewa zaidi. Mara pap, si ndo keki ikaja bana. Unajua ishu sio keki kuja, ishu ni masharti ya hii keki.
Kwa mtoto anayemaliza, mtoto anaye najua mzazi unataka kumbukumbu, hutaki kumwacha mtoto wako nyuma. Njoo na 5,000 yako, njoo mlishe mtoto keki.
Naikumbuka hii moment kwa sababu walipotajwa wazazi nilikuwemo, nikapasuka. Walipotajwa watu wa meza kuu nikawemo, nikapasuka. Nilipasuka mpaka zoezi linaisha, nina buku tu mfukoni. Da, ukubwa huu. Lakini muda wa misosi ulipofika, nikalipiza kwa kuwaambia waniwekee nyama nyingi sana.
Tunajua tena shughuli ikishafika kipengele cha chakula inakuwa imeisha hiyo. Kilichobaki ikawa ni burudani, picha za ukumbusho. Mkurugenzi wa Rise and Shine Madam Aida akasimama kutoa neno la mwisho la shukrani.
Napenda kuwashukuru wote ambao mmejumuika nasi siku ya leo kwa ajili ya kusherehekea watoto wetu wanapokwenda kuanza darasa la kwanza. Naamini kabisa wanaenda kufanya vizuri, naamini kabisa wanakwenda kufika mbali. Sina jinsi ya kusema ila tu nashukuru sana wazazi wote ambao mmejumuika pamoja nasi na mmeshirikiana pamoja na sisi. Asanteni sana, napenda kuwashukuru mno. Mungu wa mbinguni awabariki sana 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 sana. Nashukuru kwa kuwaleta watoto wenu Rise and Shine, maana bila nyinyi Rise and Shine isingekuwepo. Lakini kwa sababu yenu tunashukuru sana kwa kutuletea watoto wetu, tumekuwa nao kwa muda wote mpaka sasa ambapo wanamaliza. Tunamshukuru Mungu pia ametulinda, tumemaliza salama na wanakwenda salama. Kwa kweli napenda kuwashukuru sana, napenda kumshukuru Mungu sana zaidi. Sina mengi ya kusema. Karibuni tena jamani, Januari tunaanza kuandikisha watoto upya. Tunawakaribisha, naamini wao wamemaliza lakini kuna wadogo zao wapo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana, muendelee kutuletea watoto wenu. Hatuna jingine la kusema zaidi ya kuwashukuruni sana. Asanteni.
Asante sana madam, tunakupenda sana.
Kama MC wa shughuli hii nimejifunza mengi sana. Kwanza, shauku ya watoto kujifunza. Unajua, fun fact kuhusiana na watoto inatajwa kwamba huwa wanauliza maswali 300 kwa siku, na hii inaonyesha ari yao ya kutaka kujifunza vitu vingi sana. Sasa ari hiyo ya watoto kujifunza inatakiwa iendane na ari ya wazazi kuwatafutia shule bora ambayo itawapa msingi mzuri wa kuendeleza maarifa yao. Lakini pili, watoto wanabaki na kumbukumbu nzuri sana endapo mzazi ataamua kujitokeza kwenye kila hatua kubwa ya mafanikio yake ya mwanzoni. Hili nililiona kupitia tabasamu hili la binti yangu Abla. Vipi, unataka huduma ya OMC kwenye shughuli yako? Smart Entertainer Mc bila shaka na kufaa, na tutaweka historia nzuri pamoja. Hebu nitafute leo tuyajenge. 0763 49 53 75 ndo namba yangu ya simu. Mungu akubariki sana. Chao.